Tukisonga mbele, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anayeaminika kuwa mwandani wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuondolewa mamlakani kwa Gachagua ni pigo kubwa kwa eneo la kati mwa nchi na kwamba eneo hilo litalazimika kuchukua mkondo mpya.
Hata hivyo, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ameshikilia kuwa Profesa Kithure Kindiki ni mzawa wa eneo la Mlima Kenya na hivyo eneo hilo linafaa kusalia na umoja.
Magavana hao walizungumza wakati wa hafla ya kutoa shukrani iliyoandaliwa na gavana Kahiga baada ya kuhitimu na shahada ya uzamifu kutoka kituo cha Kenya Methodist, na magavana wengine waliohudhuria ni pamoja na Stephen Sang wa Nandi, Benjamin Cheboi wa Baringo na Ken Lusaka wa Bungoma miongoni mwa wengine.
Naam.
Baadhi ya magavana wa muungano wa Kenya Kwanza walikusanyika katika ngome ya Rigathi Gachagua, kaunti ya Nyeri, kwa hafla ya shukrani ya gavana wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga aliyepata shahada ya uzamifu ya uongozi kutoka chuo kikuu cha Methodist. Magavana walitumia jukwaa hilo kuangazia kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais mpya kufuatia kuondolewa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.
When a tree is cut, it can still grow again.
Akikiri kwamba kuondolewa ofisini kwa Gachagua ni pigo kubwa kwa eneo la kati mwa nchi, gavana huyu alisema eneo hilo litalazimika kuchukua mkondo mpya.
Tuseme as we stand here, why we are in this sober mood na unaona watu wengi hawako, ni kwa sababu hilo lilikuwa ni pigo kubwa kwao. They didn't expect it, lakini mimi ningetaka niwaambie with a lot of conviction that the end of one thing is usually the beginning of another bigger thing.
Hata hivyo, mwenzake wa Tharaka Nithi gavana Muthomi Njuki alisisitiza kwamba uteuzi wa Kindiki haufai kuligawa eneo la magharibi mwa mlima Kenya kutoka eneo la mashariki.
And because Kenya is watching, and it's watching the people of the East and the West, this mountain has never divided us. It is just a feature where I've told you tunaonananga siku na mchana. Let us not have a divided region.
Mwenyekiti mpya wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi alisema eneo la mlima Kenya halijapuuzwa kwa vile Kindiki pia anatoka eneo hilo.
Us to think of each other as one nation, that we're all Kenyans, whether someone is from Coast or Turkana or Wajir where I come from, sisi wote ni wa Kenya.
Magavana wengine waliohudhuria akiwemo Stephen Sang wa Nandi, Benjamin Cheboi wa Baringo na Ken Lusaka wa Bungoma walitoa wito kwa Wakenya kuruhusu taasisi kutekeleza wajibu wake kama ilivyoainishwa katika katiba.
Professor Kithure Kindiki, the Deputy President, and knowing Rigathi Gachagua, I am sure that, as you rightly put, the region will remain united.
Riggy G was my classmate. Tuliandikwa siku moja tukafanya kazi kama madios na tumekuwa marafiki for over 30 years. But whatever has happened has happened. Najua captain mwenyewe ndiye ana rearrange timu yake.
What has happened yesterday is not retrievable. We cannot cry over spilled milk. Lakini kila wakati tugange yajayo.
Hata hivyo, magavana mashuhuri kutoka eneo hilo hawakuhudhuria ikiwa ni pamoja na Anne Waiguru wa Kirinyaga, Kimani Wamatangi wa Kiambu, Kawira wa Meru na Cecily Mbarire wa Embu. Giverson Maina, Dira Gwiji.